Na mtazamaji wa Vimba Media, bwana, klabu Young Africans hii leo ametangaza rasmi kabisa kuachana na kiungo wake raia wa DR Congo Yannick Bangala ambaye ametumikia klabu Young Africans kwa misimu miwili. Kupitia katika peji yao ya Instagram, Young Africans waliweka thank you kwa Bangala na kuandika kwamba uongozi wa Young Africans unapenda kutaarifu umma kuwa tumefikia makubaliano na klabu ya AZAM FC ya kumnunua mchezaji wetu Yannick Bangala. Waliandika hivyo Young Africans katika peji yao ya Instagram. Lakini taarifa ya kuondoka kwa Bangala iliripotiwa na mchambuzi Jemedari Saidi mapema hii leo, na kupitia katika peji yake ya Instagram aliandika kwamba mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2021-2022 Yannick Litombo Bangala amesajiliwa na mabingwa wa Tanzania bara wa msimu wa 2013-2014 klabu ya AZAM FC. Bangala ambaye pamoja na mkongomani mwenzie Juma Shabani hawako kwenye mipango ya Yanga msimu huu, kiasi hawakuwa sehemu ya utambulisho wa wachezaji waliotambulishwa kwenye kilele cha wiki ya mwananchi kilichofanyika tarehe 22 Julai 2023. Habari za uhakika kutoka kwenye chanzo cha kuaminika kinasema Yanga watapokea shilingi milioni 100 kwa biashara hii. Bangala na Juma wamegomea Yanga kwenda kwa mkopo Singida Fountain Gate baada ya kutokea mgogoro wa kimkataba na nafasi zao kuzibwa na Yao Yao na Pacome. Azam itaondoa mchezaji mmoja wa kimataifa ili kumpa Bangala nafasi, huku Azam wakitakiwa kumaliza biashara hii haraka. Bwana, hiyo ndio taarifa kutoka katika klabu ya Young Africans juu ya kuachana na kiungo wake pendwa kabisa ambaye ameitumikia klabu ya Young Africans Yannick Litombo Bangala na kuuzwa katika klabu ya Azam. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Vimba Media. Tufuate katika page yetu ya Instagram, Facebook na Twitter kama Vimba Media.